Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Praise team.
Hakuna jambo Yesu usiloweza. Hakuna jambo Yesu usiloweza.
Bwana, tunaketi chini ya mbawa zako, kwa hekima yako na neema yako tunakuhitaji. Hatuwezi neno lolote pasipo wewe, lakini nguvu zako na Roho wako Mtakatifu ndiye tunayemhitaji sasa, katika jina la Yesu. Akatutembelee, akatufundishe, tukienda kinyume na kila hila ya mwovu shetani. Asante Bwana kwa sababu utukufu wako uko mahali hapa, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Dhabihu zingine, kuna dhabihu ya mwili, tukajifunza habari dhabihu ya upendo, tukajifunza habari ya dhabihu ya ukarimu kwa watu wengine, na kuna dhabihu nyingine, kwa sababu ya muda hatuwezi kuizungumza, lakini Daudi anaiongea katika Zaburi habari ya moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba dhabihu ya namna hiyo Mungu hataidharau. Ni ngumu sana katika maisha haya ukakubali kupondeka, ukawa na moyo wa kupondeka. Moja ya kitu ambacho kimempa credit Mfalme Daudi ni kwamba alikuwa na moyo wa kupondeka. Hakuwa mtu ambaye alikuwa hafanyi dhambi, amefanya dhambi nyingi, tunafahamu, amekomiti uzinzi sana, lakini kilichomsaidia alipokutana na neno la Mungu hakuwa mbishi, hakufanya moyo wake mgumu, aligeuka haraka sana alipokutana na neno la Mungu. Alikuwa ni mwepesi wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kwa ndani kidogo jana habari ya sadaka au dhabihu ya sifa, na tukaongea kwa mapana namna ambavyo tunahitaji kujitazama kwa upya kila wakati tunaposimama, tunapoimba. Ziko nyimbo mlalo, ziko nyimbo wima. Simaanishi nyimbo mlalo ni mbaya, kila mmoja na sehemu yake. Kama ni wakati wa kutiana moyo, tutaimba nyimbo za kutiana moyo na mtu fulani akatiwe moyo. Haleluya. Kama ni kwa ya kupeleka injili kwa Yesu, tutaimba injili kwa Yesu na mtu mmoja aje kwa Yesu. Kama ni habari yoyote kulingana na simu ya wimbo mlalo, tutafanya. Lakini kama tunasema ni wakati wa kumsifu na kumwabudu Mungu na tumpelekee yeye dhabihu za sifa, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Akumbuka maneno ya Yesu Kristo alisema ya kwamba wakati anafundisha habari za ibada akasema ya kwamba kama una neno na ndugu yako na umejikuta uko kanisani, uko katika hekalu, hali hujatengeneza na ndugu yako, anasema ya kwamba sadaka yako anaitaka usirudi nayo nyumbani, iache madhabahuni, halafu nenda katengeneze na ndugu yako kwanza, halafu mtakapokaa sawa, rudi hekaluni ukamalizia mchakato wa kutoa nini? Sadaka. Yesu alikuwa serious kwa habari ya roho zetu kuwa sawa kwanza kabla hatujatoa nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa tuko wengi ambao hatujatengeneza na watu fulani.
Tuko wengi tumekuwazana na watu, tuko wengi ambao tuna vitu ndani tumevishikilia kwa ajili ya watu wengine, lakini tunajitia roho ngumu, tunakuja kutoa sadaka tukijua kabisa sijatengeneza na yule, sijatengeneza na yule. Jioni ya leo lina neno la Mungu linakuja kwako ya kwamba unahitaji kukumbuka, tengeneza na adui yako, tengeneza na mtu mliyekwazana, ili sadaka yako ikapate kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Agano Jipya baadhi ya mambo yanaendelea na baadhi ya mambo yameondoka kama tulivyoona, lakini kwa ujumla tunahitaji tuliona tulipokuwa tunaongea habari ya sadaka kutokana na kipengele kinachosema tunahitaji kuutimiza wokovu wetu. Tunaokoka rohoni, nafsi zinafanywa upya, lakini mwili unahitajika kusulubiwa. Hiyo ni element ambayo tunaenda nayo mpaka tutakapokufa au mpaka Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili. Tunahitaji kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumshukuru Mungu kama Agano la Kale walikuwa wanamshukuru Mungu, na sasa tunaendelea kumshukuru Mungu. Tunahitaji kutoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za ibada kama ilivyokuwa katika Agano la Kale, na sasa tunaendelea. Tunahitaji kuwatunza watumishi wa Mungu wao na taasisi zao. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu ametupa hekima ya kujipanga kitaasisi. Tunawatunza watumishi wa Mungu, lakini pia tunaziwezesha taasisi zinazofanya watumishi wa Mungu wafanye kazi wakiwa covered vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wajibu tulionao na uko kibiblia. Ukisoma katika Korintho kuna mahali anaongea habari ya shirika, lile shirika Paulo mtume alikuwa anawaagiza kwa habari ya changizo zinazopita kwa ajili ya hilo shirika. Basi tuna wajibu wa kutoa michango, kutoa matoleo yatakayosaidia ujenzi wa kanisa, lakini tuna wajibu wa kutoa matoleo yatakayosaidia injili iweze kwenda mbele, kwa sababu Mungu yuko katika biashara ya kuujenga ufalme wake ambao ulibomoka pale katika bustani ya Edeni. Hayo yote hayawezi yakafanyika kama mtu fulani hawajibiki na kutoa. Ndio maana tunajifunza tusichoke katika kutoa, kwa sababu kutoa ni sehemu ya Mungu anavyotutarajia, kwa sababu ametubariki kwa mali, ametubariki kwa vipawa. Bwana Yesu asifiwe.